Kuna kiongozi mmoja kutoka Kigoma, ni katibu mkuu wa chama cha soka kule mkoa wa Kigoma, Omar Gimbe, amebainisha kwamba wachezaji hawa wa kigeni wamekuja kuishika ligi, wamekuja kuishika ligi, wamekuja kuwapa ushindani kweli kweli, na yeye anaamini kwamba nao hawa wachezaji wazawa waishike ligi.
Unajua, yani mimi nataka siku moja tuwe na ligi kwa mfano iliyokuwepo zamani.
Sijui umemwelewa vizuri legendary. Ndio.
Kwa mfano sasa hivi ikirudi, haiwezi kurudi kwenye ubora, ligi ambayo wazawa watupu, sio wazawa tu wa Simba na Yanga, hata nendeni na Mungu huko wapi wapi, si mna wachezaji wa kigeni wale mnawajua, wasiwepo kabisa kwenye hizo timu. Yani Simba Yanga, pambano la wazawa watupu wapi, bado mechi itakuwa na ushindani sana, lakini watakavyokuja wageni ndio wataonyesha kwamba ulikuwepo sawa, ni ushindani, lakini sio wenye quality kubwa. Sijui kama unanielewa eh? Kwamba of course tutashindana sana na bado tutaona kama sawa hivi, lakini kuna mtu anakuja kuleta kitu tofauti, mpaka atakavyokileta ndio utajua kumbe hapa.
Na wala sio dhambi. Yaani kuna vipaji Mungu tu anakupa, alafu kuna determination yako wewe mwenyewe, kwa sababu kila mchezaji ana kipawa chake, kinachobaki ni wewe mwenyewe ndani ya mwili wako unaweza kujipushi katika kiasi gani ili kukitendea haki kile kipaji.
Yeah.
Tuna vijana wengi wanazaliwa Tanzania hapo, ukienda mtaani kuangalia mtu tu akiwa ni ile natural talent ya football unakuwa unashangaa, lakini sasa ile kupush yeye mwenyewe kwamba kujipeleka extra mile.
Yeah. Anayo.
Mimi kwa mfano nataka niwakumbushe kitu, sio kwa ubaya.
Ndio.
Na waheshimu wachezaji wetu wa ndani, ila mechi mbili zilizopita za Simba na Yanga bila Mkongo na Mkenya, Onyango na Enoch, Mayele angetupia hat-trick dhidi ya Simba. Unabisha unakataa? Mmeziona zile game zilivyokuwa, jinsi walivyomdhibiti yule jamaa.
Mi nakubaliana na wewe.
No.
Nasi unaelewa unachokisema?
No, Edo.
Mimi
No. Naangalia double center zetu nyingi sana.
Edo. Simba center forward wao ni nani?
Simba center forward wao.
Kwa maana ya mzawa
Zile mechi zote zile ambazo zilizochezwa.
ni hao ambao wamewataja.
Kagere pia alicheza, si ndio? Na Boko pia alicheza.
Center forward, okay. Yeah, okay.
Pairing ya center back ya Yanga ni nani na nani?
Ilikuwa ni wazawa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwa nini nimesema hivyo. Kwa sababu ya battle ya one on one. Sijui kama umeelewa.
Ndio.
Kuna one on one unayokumbuka kati ya Mwamnyeto na Kagere.
Yeah.
No, lakini
Au umeelewa Nasiri?
no.
Lakini kuna one on one zile tackling.
Yeah.
Nazungumzia one on one.
Ya, lakini
Sizungumzie ile game yote mtoto ambazo Kagere alikuwa anazifanya. Amini Inonga alikuwa anazifanya.
Tunarudi.
Sports Arena.